Moja ya jambo kubwa ukitaka kumsaidia Mbowe ni kulinda legacy yake, asikae na hao watu wa ajabu ajabu wa namna hiyo, kwa sababu sisi tunampenda Mbowe, hataki Mbowe kama TLP, kama Agustino Lyatonga wa TLP, kutoka kwa yule giant mpaka unakuja kuwa mtu hata ukipita mwenyekiti wa serikali ya mtaa ashtuki. Na watu wanaofanya watu mashuhuri kama wale waporomoke ni watu kama wale wajabu ajabu. Kwa hiki tunachokifanya si usaliti dhidi ya Mbowe. Sisi ndo tuna uchungu na Mbowe na kumlinda na matendo ya kidhalimu na ya kijinga. Mbowe ni icon ya siasa nchi hii. Wewe mtu anashinda na mwana sijui na msajili, baadaye anatembea na msafara wa polisi, baadaye anakuja kupiga picha yuko na Mbowe nyumbani kwake sehemu gani? Anamtengenezaje picha Mbowe na kivuli chake? Alafu anasema Mbowe anatukana, anawaambia nyinyi ndo mnamtukanisha. Mbowe atukani bila sababu ya msingi. Nyinyi ndo mnamtukanisha Mbowe. Mnaenda mnachokoza nyuki, mnakuja kumfanya Mbowe kama ngome yenu, shield ya kujikinga dhidi ya matusi. Atatukana tu baba watu hata bila kujua ugomvi umetokea wapi. Kwa sababu nyinyi mnaenda kuchokoza watu afu mnakimbilia pale alipo Mbowe. Kwa nini wengine hawatukani? Kwa nini wengine hawadhalilishwi? Kwa nini wengine waonewe? Sisi kwenye solidarity yetu kama nilivyosema, tulikuwa tumeenea kila sehemu, hakuna mazingira mtu angeonewa ndani ya chama hiki eti kwa sababu tu alimuunga mkono Mbowe. Si kweli. Hiyo chance hamna. Lakini katikati ya vitendo hapo vikaanza wengine, nitoe mfano kwa mfano wa G55. Wameanza sikuwakimbia kwa sababu kwanza G55 wenyewe waanza naifahamu. Lumola anajua. Tulikuwa naye kwenye hiyo group. Tumekaa tumeona tumekuwa added tata, mimi nimekuwa added, Sugu added, mwenyekiti wa kanda ya kusini added Mayala. Vipi? Hao wanaulizana, hakuna kikao, tutafuta wabunge waje huko kina Lumola. Sasa hao ndio vijana wa Chadema ambao wanaamini kila kitu ni kwa ajili ya mambo ya ndani. Lumola place ya kwanza tu kaandika waraka mrefu kwamba kumbe mna mambo yenu, mimi natoka. Nilifikiri tulikubaliana ni platform ya kuweka malalamiko yetu au maoni yetu dhidi ya chama, namna gani ambayo tumeenda mbele. Akawauliza pana sababu gani ya nyinyi kuita presi? Na ilipoanza hata hao wenyewe walikuwa na baadaye wanatoka mbele kwenye vyombo vya habari, hata sio G55 wala sio waasisi. Ni vijana wa kina Lumola pale, alianzisha group, alianzisha Asenga na wakina Lumola ambao walivyoambiwa tu kuna kikao mbele, wakasema tutengeneze platform, na wala hakuna mtu alikaa kikao kusema tutengeneze group liko hivi kwa ajili ya uasi. Mwingine mtu akaona fursa kwamba sasa group hili ndio la kupambana na chama. Mimi kama unavyosema, nikawaita ndugu zangu, nilijua tu ya mambo ya Mbowe tunabaguliwa yatakuja. Mambo macheze ya umeme kwa mkono. Wao una maana gani? Kaambieje? Hivi jamani, tuseme ukweli. Kuna chama cha siasa kitakubali mwanzishe kundi au taasisi ndani ya chama, alafu hiyo taasisi nyinyi kazi yenu kila siku presi, mnapambana na chama. Mpaka ya mwisho nikampigia mtu mmoja awashauri. Pasaka maaskofu nchi nzima wanatetea Chadema, wanampigania Lissu, nyinyi mnaenda kutoa tena G55 mnashambulia chama. Nikamwambia ongea nao wale, mimi najua mwisho wao watakuja kusema yani wale kuna kitu watakutana nacho, nilijua. Na hiko kitu watakutana. Mungu mkubwa katika kitu ambacho nashukuru Mungu chama changu ni busara kuto kudili nao mpaka wameondoka wenyewe. Lakini naamini sasa, naamini sisi ndo team Mbowe tungekuwa madarakani, mtu angetufanyia vile kwa place ya kwanza alikuwa sio tu mwanachama Chadema, wala asingerudi place ya pili. Wale wale wasingekubali place ya kwanza, mtu huyo angekuwa shafurushwa chama. Lakini unawaambia place 7 mpaka nafika stage mtu ajitamii katibu, mimi mwenyekiti, mimi katibu, mimi msemaji. Taasisi hiyo. Nani atavumilia? Hata chama kidogo, hata TLP tu atakuvumilia?